Naam, hayo ndo mapokezi ya Pastor Njoroge wa Kenya, na hapo wanasalimiana, anabadilishiwa gari ili aweze kuingia kwenye ile ambayo limeandaliwa maalum kwa ajili ya kufikishwa pale maeneo ambapo anastahili afike. Naam, na naona hapo champagne zinafunguliwa namna hiyo. Aha. Cheers kwa pamoja then Na moja kwa moja sasa hivi ratiba inayofuata sasa hivi ni kuelekea kwenye magari na kuweza kuelekea sehemu ambayo atafikia kwanza. Naona kila kitu kimefuatwa vizuri, protocol imezingatiwa, na hapa sasa tunaondoka kuelekea Gold Crest namna hiyo. Sawa. Na kumbushe tu kwanza kwamba Mtanzania kwa siku ya Jumatano tutakuwa tukimpokea Masanja, na kesho kutwa tutakuwa tukimpokea mgeni mwingine pia atakayefika hapa jijini Mwanza. Wapo wageni wengi ambao wanatoka nje, so bado tunaendelea kupokea watu namna hiyo. Lakini nikukumbushe kwamba siku ya kesho ndio lile tukio maalum, lile kongamano maalum linaanza, na kilele cha tukio hili mpaka tarehe 28 pale NVC Nyamembe. So usisahau hili. Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Trinity Media TZ, already tumeshafika ndani ya jiji la Mwanza. Aha, na pastor amewasili hivyo, na hapa tuko Gold Crest, na ni sehemu poa sana na ni sehemu ambayo imetulia sana, tulivu, yuko katikati ya mji, lakini hali inayoendelea ndani humu ya Gold Crest iko nice kweli, na ndipo tumemleta na tumemfikisha Pastor Paul Njoroge kwa ajili ya zile siku 5 za kongamano hili la Greater Glory. So tutaingia hapa, tutaongea na mtumishi wa Mungu. Already mtumishi wa Mungu Besta yuko kule. Ngoja tumcheki kama yuko on air vizuri, then tuendelee naye. Mtumishi wa Mungu Besta, hapo unanipata? Yeah, yuko sawa. Tunaenda. Asante.